Tarehe 26 mwezi huu, siku ya Ijumaa, itakuwa ni siku maarufu kweli kwa watu wa Dar es Salaam kuja kukaribisha sherehe za mwezi wa Christmas. Marafiki wengi watakuja na pale tutakuwa na burudani ya mziki wa Disco Jockeys. Kuna ma DJ kama 7 watakuwa wakishindana pale kupiga mziki, na sisi tumeplani kuchinja mbuzi 72. Narudia, ni mbuzi 72. Majiko yote ya Tegeta na Bunju na Boko yako pale, wakiongozwa na jiko la Fiatanga. Watu watakula mbuzi ambao hawajawahi kula Dar es Salaam yote hii. Tuna ma DJ watano wenye vionjo tofauti. Kuna wanaopiga mziki wa zamani, mziki wanaita oldies classic. Kuna pia DJ maarufu na MC Abby the One, wenyewe wanamuita baba mwenye nyumba wa Magic, anafahamika hapa kwa miondoko ya taarabu, mirindimo ya pwani, atakuwepo. Kuna wanaopiga mziki ya kisasa, atakuwepo kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo kutakuwa na mziki wa kila aina. Msikose, msikose, na itakuwa ni burudani ya kuanzia saa 10 jioni mpaka usiku. Watakapoondoka sisi tutafunga. Ulinzi ni wa kutosha kabisa.
Kwa hiyo kuna usalama wa kutosha.
Usalama ni wa kutosha kabisa. Tuna watu wa mgambo na ndugu zetu wa polisi wa Mbweni, tunashirikiana nao vizuri sana. Huwa wanaleta patrol pale, na sisi wenyewe tuna vikosi vyetu vya undani pamoja na mabouncers. Kuna mabouncer wa kutosha, kila mmoja atakuja pale atamuona bouncer karibu yake. Kwa utalii pale ndio penyewe. Dar es Salaam sasa hivi hakuna bichi nzuri safi kama ile. Sasa hivi tulichoona ni kuongezeka kwa hasa families. Watu wanakuja na watoto. Ni mahali pekee yake ambapo unaweza kwenda na watoto ukakaa nao toka asubuhi mpaka jioni. Hakuna tena mahali pengine pa bure, pa free, pa public. Pale maeneo fukwe za Unonio sasa hivi ni nzuri, familia zinakuja sana na watu kutoka nje pia wanakuja, wanasikia ndugu zao wanazungumzia kutalii fukwe za Dar es Salaam. Dynasty inaongoza. Tunayo pia event kubwa sana ya utalii wa nje tunaita Full Moon. Hiyo tunaitangaza hapa na nje ya Tanzania. Tuko katika hatua za mwanzo mwanzo. Tushafanya kama mara 5, lakini bado tunaikuza na nadhani itakapokuwa itakuwa inatusaidia sana katika kuchangia pato la nchi. Kwa kweli kama kuna mahali sasa unaweza kwenda ukapumzika na wenzio ambapo huna wasiwasi wa kupata maambukizi ni pale. Eneo letu lile ni kubwa sana, watu wanakaa kwa nafasi, na sisi tumezingatia, tuna vifaa vyote vya vitakasa mikono, lakini tuna mpaka ile body sanitizer hiyo utakuta pale mlangoni. Tuna body sanitizer. Nadhani hakuna mahali pengine mpaka body sanitizer, full body sanitizer.